Tamani kuzungumza na Baba Askofu hapa, Mchungaji Dr. Msafiri Mbilu. Baba, kwanza nikupongeze, hongera kwa kuwa mshindi kwenye mbio za Baiskeli kwa wachungaji.
Asante sana, namshukuru Mungu kwamba nimeweza kushinda. Kwa kweli na miaka mingi sijapakia baiskeli, lakini kwa kuwa tulijifunza zamani sana baiskeli na kupanda nayo milima ya kwa Mwenda na hivi, kwa hiyo basi zoezi lile limenisaidia sana, na hivyo nikaibuka kidedea siku ya leo kuwa mshindi kwenye mbio za wachungaji katika zoezi la baiskeli hapa Korogwe.
Baba, tumepata nafasi nzuri ya kuweza kujumuika ukiwa kama mgeni rasmi katika bonanza hili kubwa ama tamasha hili ambalo limeandaliwa na usharika huu wa Korogwe, tamasha ambalo tumeanza kwa kuzindua miradi mbalimbali katika jimbo hili la Tambarare, usharika huu wa Korogwe. Una lipi la kuweza kuzungumza hasa tunapomaliza mwaka huu 2024 na tunapokuendelea kukaribisha mwaka 2025?
Hakika jambo hili limekuwa jambo kubwa, na napongeza kipekee uongozi wa jimbo hili la Tambarare, Mchungaji John Ndimbo na timu yake nzima walivyoandaa tamasha hili kubwa la kushirikisha vipawa hivi vya baiskeli na michezo mbalimbali kama tulivyoona. Hili ni jambo ambalo limetuunganisha sana na watu wengine wote. Kwa hiyo watu tumewekwa pamoja, na tunapomaliza mwaka huu ni kama kuunganika kwa pamoja kunaondoa tofauti zetu mbalimbali. Sisi hatuna tofauti hizo, basi tunaunganishwa pamoja kipekee wanadayosisi kwa pamoja. Tunapopambana na mambo mbalimbali, ikiwa ni kulipa deni, tunapambana kwa pamoja, na hii inatupa hamasa kubwa. Tunapenda kushukuru sana, na naleta wito kipekee tunapomaliza mwaka huu kuingia mwaka mpya ambao kama tulivyosema neno la mwaka kutoka kitabu cha Kutoka mlango ule wa 33 mstari wa 14 tutatuongoza mwaka 2025 kwamba uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Tunaitegemea raha kubwa sana. Kwa hiyo hii furaha tuliyokuwa nayo ni kama inatusukuma kuingia katika mwaka huo ambao tunategemea raha kuu kutoka kwa Mungu wetu ambaye ametuumba.
Mimi nikushukuru sana baba na nikutakie utumishi mwema ndani ya Dayosisi ya Kaskazini Mashariki.
Asanteni sana na Mungu awabariki sana na abariki matukio haya yanayoendelea. Nawatakia heri ya Christmas na baraka za Mungu katika mwaka mpya. Asanteni sana.
Amina. Haya, asante sana mtazamaji wa KKKT DKMS Online TV pamoja na msikilizaji wa Utume FM Radio, tunakushukuru sana. Ametoka kuzungumza na mkuu wa Dayosisi hii ya Kaskazini Mashariki, Mchungaji Dr. Msafiri Joseph Mbilu. Pata nafasi nzuri ya kuweza kumsikia yale ambayo ameyazungumza hasa katika tukio hili kubwa ambalo nimepata nafasi nzuri ya kuweza kuwajumuisha watu mbalimbali wa dini mbalimbali mahali hapa, na ni tukio la kipekee ambalo limefanyika hapa, na ni imani yangu ya kwamba yako mengi ambayo umeyapata kupitia tukio hili la kipekee kabisa ambalo limefanyika kutokea hapa katika viwanja hivi vya TTC hapa Korogwe, Tanga, Tanzania. Tunakushukuru sana kwa namna jinsi ambavyo umepata nafasi nzuri pia ya kuweza kuungana pamoja nasi katika matangazo haya kwa uzuri kabisa. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana kwa wewe ambao umepata nafasi nzuri ya kuweza kushirikiana pamoja nasi kwa uzuri kabisa. Lakini natamani pia kuendelea kuzungumza na baadhi ya wale ambao wamepata nafasi nzuri ya kuweza kushiriki vema. Niko na mmoja kati ya wawezeshaji wa tukio hili kubwa, tunapata nafasi nzuri pia kuweza kuzungumza nao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Kwa jina lako tafadhali, mtazamaji pamoja na msikilizaji angependa kuweza kufahamu.
Jina langu naitwa Toheri Nzogela, ni meneja huduma kwa wateja CRDB tawi la Korogwe.
Naam, kwa upande wenu ninyi kama wawezeshaji katika bonanza hili ambalo limefanyika mahali hapa, una lipi la kuweza kuzungumza kwa watazamaji lakini pia kwa wasikilizaji wa Utume FM Radio?
Kwanza kabisa niseme nawapongeza jimbo la Tambarare kupitia mkuu wa jimbo mchungaji John Ndimbo kwa kuandaa mashindano haya ya baiskeli ambayo yametuleta pamoja, lakini pia yanaimarisha afya za wakazi wa Korogwe na washarika wa KKKT Korogwe. Lakini pia kwa niaba ya benki ya CRDB nipende kutumia fursa hii kuwakaribisha kutumia huduma za benki ya CRDB. Ukiingia CRDB unakata bima ya chombo chako cha moto, bima ya biashara, lakini pia wanaweza kufungua akaunti kwa ajili ya kujiwekea akiba. Lakini pia kupitia huduma za CRDB unaweza kutoa sadaka moja kwa moja kwenye usharika unaoabudu kwa kupiga nyota 150 nyota 03 alama ya reli na pale utakutana na sehemu ya sadaka. Kwa hiyo kupitia huduma hizi za CRDB unaweza kupata kila kitu unachokihitaji katika huduma zote zinazohusu masuala ya fedha. Lakini pia niwakaribishe wajasiriamali. Najua ndani ya kanisa kuna wajasiriamali mbalimbali. Ikiwa unajihusisha na kilimo, unajihusisha na ufugaji, unajihusisha na biashara, lakini pia inawezekana ni kandarasi, umepata tenda, unakaribishwa kuchukua mkopo katika benki ya CRDB ili uweze kukuza shughuli unayoifanya katika upana zaidi na kuweza kufikia malengo. Kwa hiyo tunatarajia tunapomaliza mwaka huu na kwenda kuanza mwaka ujao, Mungu atakapotujalia, wajasiriamali mbalimbali watatembelea katika matawi yetu ya CRDB, ikiwepo tawi la Korogwe, lakini pia matawi mbalimbali kwa maeneo ambayo washarika wanatembelea. Tunawakaribisha sana waweze kujipatia huduma hizi za CRDB na waweze kufurahia huduma hizi. Lakini pia hivi karibuni uko mpango wa uwekezaji ambao benki ya CRDB imezindua kwa jina la Samia Infrastructure Bond. Hii ni hati fungani ambayo imezinduliwa na ukomo wake utakuwa ni mwezi wa kwanza 2025 tarehe 17. Kwa mjasiriamali au Mtanzania yeyote ambaye anataka kuunga mkono jitihada za serikali katika ujenzi wa miundombinu, tunayo hati fungani hii ambayo unawekeza kuanzia shilingi 500,000 na kuendelea, na kwa mwaka benki itakupa 12%, na asilimia hii haitakatwa kodi yoyote. Maana kama utakuwa umeweka milioni 1, wewe utapokea jumla 120,000, na 120,000 hii haitakatwa kodi. Kadhalika umeweka milioni 100, kwa mwaka utapokea milioni 12. Na tumeweka mpango huu kwamba kila baada ya miezi mitatu utarejeshewa faida yako. Manake hautasubiri miaka mitano ipite. Kwa kila baada ya miezi mitatu utapewa 3%. Kwa hiyo katika mwaka miezi mitatu hii iko mara 4. Kwa hiyo utapokea ile 3% mara 4 itakuwa imetimia ile 12%. Na baada ya miaka mitano utapokea ule mtaji uliokuwa umewekeza. Kwa hiyo utakuwa umeshapata faida yako 12% na utarejeshewa ule mtaji uliokuwa umewekeza. Maana yake kwa miaka mitano utakuwa umepata 60% ya kiasi ulichokuwa umewekeza benki. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wapendwa wateja wetu na wasikilizaji, muweze kutembelea matawi ya CRDB na kuweza kujipatia huduma hizi. Asante sana.
Amina, nikushukuru sana na Mungu akubariki sana.
Amina.
Haya, asante mtazamaji wa KKKT DKMS Online TV, tunapozidi kusonga mbele, niko na moja kati ya wazee ambao wamehakikisha kwamba tukio hili linafanyika vizuri, limeandaliwa vizuri. Usimamizi wa tukio hili lilikuwa pia chini ya wazee, miongoni mwa pia ni mjumbe wa halmashauri kuu. Baba, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, niwapongeze kwa maandalizi mema na kufanikiwa kwa tukio hili.
Asante sana, tunamshukuru Mungu.
Una lipi la kuweza kuzungumza japo machache tu kwa tukio hili ambayo matukio yote ambayo yamefanyika hapa? Tumezindua car wash, lakini pia mgahawa, lakini zaidi sana katika kuweza kushiriki michakato mizima ambayo imeendelea mahali hapa. Una lipi la kuweza kuzungumza baba?
Jambo moja tu, moja tu, sifa, heshima, tukuzo zimwendee Mungu wetu. Hatukujua kwamba lingefanikiwa kiasi hiki, lakini tunamshukuru Mungu kwa mema yote ambayo tumetendea.
Mimi nikushukuru sana baba.
Asante sana.
Haya, asante sana mtazamaji, tunakushukuru sana kwa namna jinsi ambavyo umeshirikiana pamoja nasi kwa uzuri kabisa katika siku njema kabisa ya leo. Kwa wewe ambaye umetufuatilia vizuri kupitia KKKT DKMS Online TV, lakini pia kupitia Utume FM Radio, tunakushukuru sana kwa namna jinsi ambavyo umepata nafasi nzuri ya kuweza kuungana nasi katika matangazo haya ya moja kwa moja. Niko na mmoja kati ya vijana hao wamepata nafasi ya kuratibisha tukio hili zuri, lakini pia niko na mshindi hapa, natamani tuweze kuzungumza machache. Huyo alikuwa ni mshindi namba 1, lakini pia niko na MC Jengo, moja kati ya vijana ambao walishiriki vizuri katika tukio hili. Hongereni sana kwanza kwa tukio zuri.
Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu. Tumekuwa na tukio kubwa la baraka la kufunga mwaka. Kwa kweli ilikuwa amazing sana, hatujategemea, watu wa mwitikio ni mkubwa, washindi wameshindana vizuri, medali nzuri kabisa, sio bati bwana, ni gold haswa haswa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana.
Naam, tupo pia na Sauyo Saiko.
Sauyo Saiko.
Huyu ni mshindi namba 1 wa mbio za Baiskeli zile za masafa marefu. Hongera sana.
Asante.
Una lipi la kuweza kuzungumza?
Mimi niseme kwamba nashukuru sana, sina cha kuwalipa tawi zima la uandaaji. Kwa kweli nawashukuru sana na Iwe ni endelevu, na wao pia ikiwezekana siku nyingine, ili kwamba mkiandaa basi na nyie pia mpate baskeli ili nizidi kuwafundisha. Mimi ni mkufunzi ambao katika tawi la wilaya ya Korogwe. Basi mimi sina cha kuwalipa la subhanahu wa ta'ala. Basi miongoni mwa sababu aruzukie nyie wote mliofanya misaada hii ya kuturuzuku, mzidi kufanikiwa katika kila mkitoka hapa.
Haya, asante, niwashukuru sana. Haya, mtazamaji, tunakushukuru sana. Ni furaha katika viwanja hivi, tunafurahi kwa pamoja na jinsi ambavyo tamasha hili ama bonanza hili limefanikiwa kwa uzuri kabisa katika maeneo haya. Sisi hatuna la ziada, tukushukuru sana kwa namna jinsi ambavyo umefuatana pamoja nasi. Mungu akubariki sana. Mimi ni Thomas David Lugole, mwenzangu ambaye alikuwa anasimamia matangazo haya ni Amasia Lewis Shamkala kwa upande wa KKKT DKMS Online TV, lakini pia mchanganyaji picha alikuwa ni Octavia Sijabat. Kwa niaba ya mwenzetu ambaye ni Potina Safieli alikuwa katika studio nambari 1 kule Lushoto, Tanga, Tanzania. Tunakushukuru sana, Mungu wa mbinguni akubariki. Bye bye.
Kwaherini.